Makueni ambapo serikali ya kaunti hii iko mbioni kuongeza kipato cha fedha zinazotokana na ulipaji wa kodi haswa katika miji na maeneo mengine ya kibiashara ili kuziba mianya mingi ambayo imekuwepo. Hamasisho zaidi inazidi kutolewa kwa wakazi kukumbatia ulipaji ushuru ili kudumisha usafi mijini na kusaidia katika upatikanaji wa maendeleo. Tupate taarifa hii kwa kina kutoka kwa mwanahabari wetu Philip Ngomo.
Na kupata vizuri nikiwa katika eneo hili la Mtito Andei. Mtito Andei ni mojawapo ya miji tu ambayo ipo karibu na kaunti ya Taita Taveta na hapa katika kaunti ya Makueni. Tumesimama hapa kushuhudia shughuli ambayo imeendeshwa na serikali ya kaunti ya Makueni hii leo kuhusu usafi wa mji huu wa Mtito Andei, vilevile wakazi wa eneo hili kuweza kupata huduma tu ama zile ambazo wanatarajia kusikiza kutoka kwa serikali na mikakati ambayo serikali ya kaunti hii ya Makueni imeweza kuweka. Nyuma yangu unaona hapa ni shughuli tu zinaendelea hapa katika eneo hili la Mtito Andei kuweza kusaidia kuzoa taka na kuimarisha mji huu. Na hapa tumejiunga na waziri wa fedha katika kaunti ya Makueni akitueleza kwa kindani tu kuhusu shughuli za leo na tunatarajia kuona nini na wakazi wa Mtito Andei.
Asante, jina langu ni Damaris Kavoi na siku ya leo tuko na exercise ya kusafisha mji wa Mtito Andei. Tunataka kuungana na wafanyabiashara, wafanyikazi wa kaunti, wale wanafagia, wale wanafanya usafi. Kwanza tuungane nao kusafisha mji na baadaye tutakuwa na kikao na wafanyabiashara kuambia kwamba tunakuja kusafisha kwanza, kurudisha shukrani kwa sababu wamekuwa wakilipa kodi yao. Tunakuja tena kusherehekea kwamba kulikuwa na tashwishi Mtito Andei, habari ya kwamba wakaaji na wafanyabiashara watalipa kodi kwa kaunti ya Makueni ama kaunti ya Taveta, lakini tunakuja kusherehekea kwamba kutoka mwaka huu kwa sababu ya uamuzi wa kodi kwamba tutakuwa tukitosha kodi kihalali mjini wa Taveta. Tunakuja mji wa Mtito Andei. Tena tunakuja kuhamasisha wafanyabiashara kwamba mwaka huu katika finance bill ya Makueni wamepata afueni kubwa kwamba kutakuwa na discounts wakati wanalipa ushuru wakati unaofaa kabla ya mwezi wa tatu tarehe 31. Watakuwa hata wakipata huduma za kulipa in installments, kulipa kwa polepole. Kwa hivyo tunawahamasisha tu, tumekuwa tukiwaambia kwa radio, tumekuwa kwa mabaraza, lakini siku ya leo tunataka tuwe na siku ya kuinteract, ya kukua pamoja na wao. Tunaleta hata huduma zingine za serikali. Siku ya leo tutakuwa tukirejista watu ndani ya SHA, tutakuwa tukipata maoni ya wananchi jinsi ya vile wangetaka tuwahudumie, development agenda of the day. Kwa hivyo tutakuwa tuna siku ya kukaa pamoja na wafanyabiashara na wakazi pamoja na wananchi. Tutakuwa na market committees, tutakutana na administrators. Kwa hivyo ni siku leo ya kusherehekea kuwa pamoja, ulipaji wa kodi, huduma za serikali, na tutakuwa hata na mwakilishi wa hii ward kwa sababu tunafanya Makueni, serikali inafanya kazi karibu sana na wale wanawakilisha watu MCAs. So we are joined siku ya leo na watawala wote wale wako karibu na mahali tunasafisha. Kwa hivyo itakuwa zoezi la half a day lakini tutaendelea na mpaka jioni tukiwa tunafanya huduma zingine.
Labda nikuulize kwa ufupi, umezungumzia kwamba mna mikakati mingi katika ratiba ya leo, pia tumeona mna mipango mingi. Tutajie tu baadhi ya yale maendeleo pengine mnaratibia kuleta katika mji wa Mtito Andei, na vile vile mnashabikia kwamba mlikusanya kodi nyingi wakati wa mwaka uliopita.
Kuna maendeleo mengi. Tumeendelea na kudevelop hospitali ya Mtito. Wananchi wa Mtito wanaendelea kupata huduma ya matibabu kwa hali ya juu. Tunaenda kuangalia security kwa sababu tunataka kuinstall na kuenda kuenhance lighting kwa Mtito Andei. Tulikuwa tukija, tulikuwa tunataka kuona condition ya mabarabara. Tumeona mvua ile iliyopita iliweza kuharibu barabara nyingi. Tunaenda tena kusikiza mambo ya security kwa sababu tunafanya kazi karibu sana na national government, ndio security ya Mtito Andei iwe imeimarika. Kwa hivyo Huduma hizo zote tunaendelea na kuangalia. Mambo ya afya tutawacha nyuma, ndio tunasema leo tunaenda kufanya registration ya SHA. Asante.
Asante. Nizungumze na naibu wa spika katika kaunti ya Makueni, utueleze wakati ambapo tunakuja hapa leo, nasikia kwamba tunashabikia kwamba Makueni, mji wa Mtito umeweza kurudi, unasema nini?
Ni kweli kulikuwa na kesi ilikuwa imepelekwa kotini na Taita Taveta, but koti iliamua kama mji wa Mtito Andei uko Makueni County. Kwa hivyo kwa sasa tunaweza sema authoritatively kodi yote ya Mtito Andei itakuwa inaenda Makueni County.
Hakikisho lako kwa wakazi wa Mtito Andei wakati ambapo una shughuli kama hizi za leo hapa?
Leo tumekuja kuhamasisha wanabiashara wa Mtito Andei kuhusu vile kodi inaweza lipwa, vile wanaweza lipa kwa SHA, vile mambo ile ingine ya soko hapa wenye plot, vile tunafanya survey ya plot zao, na tunaendelea tu kuhamasisha kama Mtito Andei pia iko Makueni County, na pia waelewe hii ni serikali, we are doing a holistic kind of approach to government. Serikali ya Makueni inawafanyia kazi hapa Mtito Andei. Kwa ukweli sisi ndio tumeleta maji, sasa pia tunaongezea maji ingine, tunatoa Chulu, we have done two bores, maji na itaongezewa Mtito Andei. The street lights hapa town, county ya Makueni ndio inalipia. Ile hospitali kwa hapa kumejengwa hospitali kubwa, the Makueni County ndio imeweka equipment na ndio pia imeajiri wafanyikazi wale wako pale. Cleaning ya town imefanywa kila wakati, kuna wafanyikazi zaidi ya 18 wale wanafagia hii mji kila siku. Na pia ile ECD kwa hapa, wale walimu wako hapa wawili wameajiriwa pia na county government ya Makueni. Na kila hata hizo barabara hapa zimeharibika, sisi ndio tulikuwa tumefanya, sasa tunaendelea na kuzifanya. Na kuna moja inatoka Total mpaka SGR, tunaenda kuitengeneza upya tena ndio ikuwe the link to SGR na huku juu kwa lami.
Naam, mamlaka ya kitaifa.